Mtazamaji, kupitia akaunti hii ya Siri za Bongo, hapa hapa ambapo tunapata story kama hizi kuhusiana na wasanii, kuhusiana na industry nzima ya entertainment. Haimaanishi hapa Bongo tu, inamaanisha Kenya, Uganda, Rwanda, hata Afrika nzima mpaka duniani kote. Leo hii tupo na Konde Boy. Konde Boy kaachia ngoma yake, tuseme EP ilitoka muda kidogo, lakini kaachia video kutoka katika ngoma yake ya Kainama. Kiukweli jinsi na matarajio yetu, jamaa kakaliwa kuoni na Basata mpaka sasa hivi. Nitakupa sababu kwa nini kakaliwa kuoni na Basata. Kainama inama tujaiona ile shughuli ya Kainama inama katika wimbo jinsi alivyomsifia hatujaona, cha kwanza. Lakini cha pili, ile misambwanda Bukujelo hata mmoja hatujauona jamani. Sijui wewe kama umeuona msambwanda Bukujelo. Namaanisha hivi kwamba katika ngoma hii kuna maneno ambayo yametumika sana katika hii nyimbo au wimbo. Kuna maneno fulani ambao ni mapya kabisa na ni konki, lakini hatujasikia yakionekana au vitondo vikionekana katika wimbo. Tumeona tu watu wakirusha mikono, wakidensi kwa kurusha mikono, vitu ambavyo ni vya kawaida sana, wakivuta masigara sijui manini, wako tu wenyewe na dance dance, kitu cha kawaida sana, lakini tofauti na matarajio yetu sisi mashabiki zake. Mimi binafsi nitegemea ningeona misambwanda ila Bukujelo, ningeona ile Kainama inama, lakini hamna. Watu wamekaa tu, watoto wa kike wamekaa tu wanaangalia tu watu wa kiume wakiimba. Sasa kitu ambacho mimi kiko tofauti. Sijajua mtazamo kwa wewe mtazamaji wangu vipi, una maoni gani kuhusiana na hii kazi ambayo imetoka kwake ujamaa? Namaanisha kwamba audio iko vizuri kabisa, lakini swala zima ambalo lipo hapa ni kwenye video. Video director Kenny sijajua kwamba ni Basata au script imetoka kwa Basata. Sijaelewa kwamba hii script imetoka wapi, lakini kama ingetoka kwa Konde Boy au Diamond, na uhakika kabisa ingoma ingekuwa moja ya Kainama inama hiyo, tungeona Kainama na misambwanda ile Bukujelo ile, tusingejiuliza kwamba misambwanda iko wapi. Watu wamevaa magauni, wamevaa manini, hata tuoni misambwanda kama vile hapo kwenye harusi, kitu cha kawaida sana. Mimi binafsi ngoma hii video naona kama hajaitendea haki vile. Angeonyesha kidogo hata ile misambwanda Bukujelo, mimi ningemuelewa vizuri. Kaificha yote misambwanda Bukujelo, kaitupilia mbali, kitu ambacho mimi sijakielewa. Mtazamaji, naomba utoe maoni yako kupitia hii kazi ambayo ameitoa Harmonize ya katika moja ya wimbo mmoja katika EP yake ambayo ameachia. Sijajua labda kwenye video zingine labda zinaweza zikatukonga nyoyo zetu, lakini kwa audio mimi naisikiliza kila siku, ni bonge moja la audio. Aliponiboa tu kwenye hii kazi hii video, sioni misambwanda, sioni ile Bukujelo ile, naona tu magauni, watu wamevaa magauni wanajipepea, waimbaji wanacheza tu wanarusha mikono, kitu ambacho tumekizoea kwa video nyingi sana hapa Bongo zinafanyiwa hivyo. Lakini ningependa nione kitu cha tofauti, ile shughuli nzima ambayo mnaifanyaga ile WCB. Hapa sijaona kitu. Toa maoni yako mtazamaji. Asante.